Toka zamani.
Baada ya pilikapilika za wiki nzima kusaka riziki, maliza wikendi yako kwa kuitazama.
Toka zamani.
Hapo utapata nafasi ya kutazama habari mbalimbali zilizojiri kwa juma zima, bila kusahau burudani ya muziki ya chaguo la kwako. Lakini kubwa, tutarudishana mpaka kipindi kile. Nazungumzia Toka Zamani, ama kweli ni.
Toka zamani.
Kipenga cha mwisho cha mwamuzi wa pambano kati ya Majimaji na Kagera Sugar kiliacha ukimya mkubwa wa mashabiki wa Majimaji katika dimba la Majimaji, wakiwa hawaamini matokeo baada ya kupoteza mchezo wa 8 kati ya michezo 9 waliocheza. Majimaji pamoja na kuwa wenyeji wa pambano hilo, lakini bado anafanya kauli ya sikio la kufa halisikii dawa kukamilika baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 toka kwa Kagera Sugar. Majimaji walijitahidi kucheza mpira japo hali ya uwanja sio nzuri na kutengeneza nafasi mbili ambazo mfungaji Suleiman Kibuta akashindwa kuziweka nyavuni. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika Majimaji 0 na Kagera Sugar 0. Kipindi cha pili dakika ya 84 cross safi ilifungwa na mchezaji wa zamani wa Majimaji Godfrey Taita, ikitemwa na golikipa Anthony wa Majimaji na kumpa nafasi Ali Idi kuandikia Kagera Sugar goli 1 na la ushindi mpaka dakika 90 zinakamilika, Majimaji 0 Kagera Sugar 1.
Huyo huyo mchezaji sio kama
Makocha wa timu zote mbili, Kali Ongala anasema bado ana nafasi ya kufanya vizuri, wakati kocha msaidizi wa Kagera Sugar Ali Jangalo akisisitiza bado kuna tatizo la waamuzi licha ya kupata ushindi.
Sasa hivi na timu ya Majimaji sio timu ya kuibeza. Sasa hivi ni mchezo ulikuwa mgumu kwetu, lakini tunashukuru yani tumepata pointi 3 ambazo zimetusogeza sasa tunakuwa na pointi 15, na hii inakuwa ni fursa yetu pia ya kushinda tena ugenini.
Na baada ya mchezo wa leo mnatarajia kuendelea wapi na kucheza dhidi ya nani?
Sisi baada ya game hii Jumamosi tunacheza na Simba Da. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta mwanzo, tuna mwanzo wa ubora tumeshaupata. Nafikiri tutaondoka na nguvu zaidi yani mara mbili hapa.
Mwalimu, benchi lenu la ufundi limeonekana kidogo kupata jazba, hasa kocha mkuu Mike Maxime. Labda tatizo limekuwa nini? Tatizo waamuzi, uwanja ama nini hasa kimefanya wana jazba?
Tatizo linalokuja sasa hivi yani sio waamuzi sasa hivi, kuna mambo mengi yanayotokea sasa hivi ni mambo ya maajabu ajabu.
Kwa sababu hata wewe ukikaa sasa hivi pamoja na kuwa tumeshinda, kwa nini kila siku swala linakuwa kwa kulalamikia waamuzi tu yani? Waamuzi kama wanachezesha vibaya kila siku yani, kila mtu analalamikia waamuzi yani.
Mwanzo mpaka mwisho. Tumekosa tu bahati. Wenzetu wamepata chance ya kubahatisha bahatisha, wameweza kufunga, lakini ndio mpira. Lakini tangia mimi nije Majimaji kwa mara ya pili leo, pamoja tumepoteza, lakini nimefurahishwa sana na timu inavyocheza. Tunaanza kuelewana, unaona design gani tunataka tucheze. Tunahitaji tu na sisi kibahati kile kuweza kuweka mpira kwenye wavu, nadhani mechi ingebadilika. Lakini nawapongeza sana wachezaji wangu, pamoja tumepoteza mchezo, lakini inanipa moyo zaidi kwa sababu Kagera tumeona Mbao, tumeona Stendi. Ni timu ambayo nadhani kwa muda chache niliokuwepo, si tuko more organized kuwashinda wao, sema tu sometimes unahitaji bahati fulani kuweza kubadilisha matokeo. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wangu, naomba msamaha washabiki, lakini nadhani wenyewe wameona kidogo tumeweza kucheza mpira mzuri, sema tumekosa ile bahati.
Mwalimu, safu yako ya ushambuliaji bado imeonekana kuwa na tatizo kukosa nafasi kadha wa kadha. Hili umeliona, na kama umeliona unalizungumzia vipi?
Unajua hatuwezi kwa 100% kila siku inabidi tufanye mazoezi. Of course, unajua kiwanja ni kigumu sana kwa mchezaji wa mbele, ni position ngumu sana kucheza pale mbele. Kwa hiyo sometimes kiwanja kinakuwa affect fulani.